Baada ya takribani wiki moja kupita hivi hapo nyuma, tuliona kabisa kuwa Faiza akipambana kutaka picha ya mwanaye ambaye anajulikana kama Sasha, na huyu amezaa na Sugu. Huyu ni msanii lakini pia mbunge wa zamani. Ametaka picha ya mwanaye huyo Sasha iweze kufutwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Happiness. Huyu ni mke wa sasa wa Sugu, na Faiza alikuwa akisema kuwa anataka picha ya mwanaye iweze kufutwa, kwani kwenye maisha ya uhalisia Happiness hana huo upendo ambao anauonyesha kwenye mitandao ya kijamii, na watu wote tukawa tunasubiria kuona je, kitu gani ambacho Happiness atakuja kukifanya. Na hatimaye leo hii Happiness ameamua kumposti tena Sasha, ndo huyo mtoto ambaye Faiza amezaa na Sugu, Sasha, na kuandika maneno haya hapa ambayo ninakusomea hapa. Ukurasa wake unasomeka kama happiness_Mbilinyi. Ameandika hivi: binti yangu, hii ilikuwa ni posti siku ya birthday yako tarehe 26 mwezi wa 9, lakini naona mbali. Hapa nilitoka kukuvalisha hivyo vihereni vya goldi nilizokupa zawadi kwa kutimiza miaka mitatu mwaka 2015. Nikikuona hapo na waona wadogo zako Shaun pamoja na Freeman. Kwa niaba yao tunakupenda sana dada Sasha, na nitahakikisha kaka zako wanakupa ulinzi, maana ni jukumu lao kwa dada yao. Hii picha na zingine utazikuta kwenye frame nyumbani Mbeya, my daughter. Akaeka pale na emoji za kopa. Sasa hii watu wengi sana wameichukulia kwa uchonganishi, kwa sababu tutakumbuka Faiza alianzisha mtiti mkubwa sana, na huku akitoa matusi mengi sana kupitia mitandao ya kijamii akitaka mwanae huyo aweze kufutwa, lakini Happy hakuweza kumfuta, na leo hii ameamua kumposti tena kwa mara ya pili. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo anaenda against na Faiza. Kwa hiyo watu sasa wameichukulia hii kwa upande wa uchonganishi, kwa sababu wanataka kuona kitu gani ambacho Faiza atakifanya baada ya Happy kumposti leo kwa mara ya pili Sasha ambaye ni mtoto wa Faiza amezaa na Sugu. Malalamiko ni yale yale kwa Faiza kuwa Happiness hampendi kabisa Sasha kama ambavyo anafanya kwenye mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe tu, hizi lawama zote zilikuja baada ya lile tamasha la The Dream Concert. Hili lilikuwa ni tamasha la kwake Sugu ambapo alikuwa akitimiza miaka 50 ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa akitimiza miaka 30 ya kufanya mziki wa Bongo Flava. Na siku hiyo pia alimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan awe kama mgeni rasmi. Sasa si unajua tena rais yupo pale. Kwa hiyo Happy akamchukua Sasha ambaye ni mtoto Faiza na Sugu, akampeleka mpaka kwa Mama Samia pale, wakapiga picha, na ile picha sasa Happy ndo akaja akaiposti kwenye Instagram yake, na ndio ambayo ilizua ugomvi mkubwa sana kati yake yeye pamoja na Faiza, kwamba anadai mwanae anaonewa sana kwenye maisha ya uhalisia na upendo ambao tunauona public huo haupo kabisa. Akaambiwa futa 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 futa. Mwanamama akakaa kimya. Leo hii tunaona ameamua tena kuposti picha ya pili, tena safari hii yupo naye tena vile vile, ingawa hii kidogo Sasha anaonekana ilikuwa ni zamani kidogo, kama ambavyo mwenyewe amesema ni mwaka 2015. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hawa watu kila mmoja anazidi kutembelea upepo wa mwenzake. Saa hii tunakaa tunasubiria tuone kitu gani ambacho Faiza atakuja kukijibu, na hakijibu chochote kile, sisi tutakuja kukujuza hapa hapa kwenye Msasa Online. Mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy. Hii hapa ni Msasa Online, tupo YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, kote Msasa Online. Hashtag ni moja tu babu. Msasa kisasa zaidi. Enjoy.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.